إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni amri juu yetu sisi na waliokuwa kabla yetu. Watukufu Islam, leo tena nazungumzia juu ya shirki. Hibati fillahi, ashirku huwa a'dhamu dhambi usiya Allahu bihi. Shirki ndiyo dhambi kubwa mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaasiwa nayo, ameasiwa nayo. Wa huwa hadhimu lirububia au hadhama arububia. Hiyo shirki ina isagasaga tauhidu arububia, yani inaivunjavunja na inaiharibu kabisa tauhidu arububia. Kwa maana tauhidu arububia kama tunavyofahamu ni ifradullahi ala a'malihi, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Allah subhanahu wa ta'ala ana matendo maalum ambayo hawezi kuyatenda yoyote katika viumbe wake. Kwa hiyo utakapokuwa umemshirikisha Allah, moja kwa moja umeivunja tauhidi hii. Kwa mfano, miongoni mwa shirki ni kuamini kwamba hunaka ghairullahi yuhyi wa yumitu, kuna asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumpa mtu uhai na pia ana uwezo wa kumuua mtu. Ukaitakidi hivyo kwamba fulani akikutaka anakumaliza, au kitu fulani kikikutaka kinakumaliza, kama ambavyo watu wana itikadi, wana imani, kuna jini huyo bwana anaitwa jini Makata, huyo ni mara moja tu bwana. Au wanaitakidi kwa baadhi ya wanadamu kwamba yule bwana hatari sana, akikutaka yule bwana sezwahejishwa. Ndivyo watu wanavyoamini. Kwa hiyo ukaitakidi hivyo kwamba kuna mtu ana uwezo wa kufanya hayo, tayari ushamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ulishavunja hii tauhidu arububia. Miongoni mwa hizo pia ni kwa mfano kuteremsha mvua, kunyeshesha mvua. Kama ambavyo tunafahamu kuna watu wanaitakidi kwamba kuna watu wana uwezo wa kuiteremsha mvua. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hizo katika kazi zake mwanadamu hasifiki nazo. Ukaamini hivyo, kishaivunja tauhidu arububia. Au kwa masala yaliyohusiana na riziki, wewe ukaitakidi kwamba fulani bila yeye wewe huli, bila yeye wewe huvai, bila yeye wewe hufanyi hivi, ili mradi Allah huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuruzuku wanadamu, tena ni mwenye nguvu kubwa mno. Miongoni mwa hizo ni adharu wan-naf'u, madhara na manufaa. Ukaitakidi kwamba kuna mwenye kumiliki madhara, akikutaka unadhurika, na anamiliki manufaa, akikutaka unanufaika. Hizi ni baadhi tu ya amalullahi, itisasu Allahi subhanahu wa ta'ala, ni katika vitu ambavyo anahusika navyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaamini moja kwa moja, yani ukaamini kimoja katika hivi kwamba ana uwezo yoyote wa kufanya kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo hadhmu rububia, ni kuisagasaga tauhidu ar-rububia. Watankusu liluluhiyya, na inaipunguza kwa kiasi kikubwa tauhidu al-uluhiyya. Tauhidu al-uluhiyya maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yako ya kiibada. Ikawa wewe matendo yako yote ya kiibada unayaelekeza kwake tu, unapoyafanya hutaraji chochote kwa yoyote, hutaraji uonwe wala usikike wala usifiwe wala upandishwe cheo, kwamba mimi ninafanya ibada, bosi wangu bwana akiniona sifanye ibada basi ananichukia, ananipunguza cheo. Au unafanya ibada kwa ajili ya msukumo wa kitu fulani. Kuna watu ambao hufanya ibada kwa ajili ya kuhimizwa na majini na shetani. Shaona mtu kabisa anaswali, kumbe bwana, siposwali mimi jini wangu ananitesa sana. Kwa hiyo huwa anafanya ibada kwa ajili hiyo. Sasa utakapofanya hivyo tayari utakuwa umeivunja tauhidu al-uluhiyya. Wa huwa taswiyatu ghairi llahi billahi. Hiyo shirki maana yake ni kumfananisha au kumfanya sawa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawasawazisha, ukakifanya kiko sawa na Allah kiumbe fulani hivi, kwa kuitakidi kwamba nacho kina uwezo wa kufanya hili na hili na hili na hili na hili. Hiyo ndio dhambi kubwa ambayo ameyasiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huwa taswiyatu ghairi llahi billahi fima huwa min khasaisi llahi, ni kumsawazisha, kumfanya ni sawa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye Allah, kafananisha kiumbe fulani na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo yamemhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama kufisha na kuhuisha, kama riziki, naona kama kuzuia riziki, kama kudhuru na kuleta manufaa, teremsha mvua na vitu vingi kama mfano wake hivyo. Ukawa unamsawazisha mwanadamu au kiumbe yote kwamba naye pia anafanya hivyo, ukaamini hivyo. Wa kaifa la yakunu a'zamu dhambi usiya bihi Allahu, vipi isiwe ni dhambi kubwa ambayo ameasiwa kwayo Allah. Wa qad ja'ala lillahi sharikan, na wakati mwenye kufanya hivyo amemwekea Allah mshirika fi ibadatihi, katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad awjadahu min al-adami, na wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amemfanya awepo kutoka kukosekana. Yani kuwepo kwako hapa wewe, aliyekuleta ni Allah, ulikuwa hupo, ndiye aliyekufanya uwe hapa. Baada ya kukufanya uwe hapa wewe, kwa hatua mbalimbali ambazo umepitia, hebu angalia utumishi wako wa imani na matendo na maneno, ikawa wauelekeza kwa kiumbe ambaye pia Allah ndiye amemfanya awe hapa. Huo utumishi, hiyo ibada iwe ni ya kiitikadi ukaamini moyoni, iwe ya kimatendo, iwe ya kimaneno, ikawa wewe waelekeza ibada hiyo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ambapo Allah ndiye amekufanya wewe ukawa hapa kutoka katika hali ya kutokuwepo, akakutoa, akakuanzisha, akakutoa, akakuleta hapa. Wote tunajua hatua mbalimbali, mina ruhi Kutoka katika marhala ya ruhi, kuna marhala ya aljanina, ile hali ya kuwepo katika tumbo miezi 9. Hizo roho zenyewe ziliumbwa, hatujui kwamba kabla ya roho yako kuingizwa katika kiwiliwili ilikaa muda gani huko, baadaye ikaingizwa katika kiwiliwili cha baba yako, ikakaa huko muda mrefu, baba anatembea na roho au na mtoto mgongoni. Baadaye ikatoka kwa baba ikaingia kwa mama, ikakaa miezi 9, hiyo tufahamu. Hii yote ni riayata Allah, riayata Allah, chini ya uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote. Halafu baadaye thumma sabila yassarahu, kisha ile njia ya kutokea akaifanya nyepesi, kutoka tumboni kwenda nje, kutoka kwenda duniani akaifanya nyepesi kiasi kwamba hata wakusanyike madaktari wa ulimwengu mzima watake kukurudisha tumboni kwa njia ile ile, inakuwa ni ngumu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawepesisha, akayafanya yote hayo, akaja hapa duniani. Halafu waghadhahu binni'ami, akamlea na kumkuza kwa neema zake huyu mwanadamu. Halafu baada ya hapo alipokuwa akapata akili, thumma antum basharun tantashirun, kisha nyinyi mkawa sasa ni wanadamu mmekamilika, mnatembea huku na huko, mwamtafutia Allah washirika. Lile ambalo lafaa umfanyie Allah ukamfanyia kiumbe. Hii inaitwa ni dhambi kubwa aliyowasiwa nayo Allah. Naona eh? Na ndiyo dhulma iliyokuwa kubwa kuliko dhulma zote. Hadharahu Allahu, hii ameitahadharisha sana Allah subhanahu wa ta'ala, hata ala anbiyaihi wa ulul azmi, si kwetu sisi tu wafuasi wa manabii, bali ameanza kuitahadharisha hii kwa jinsi ilivyokuwa nzito na kubwa, akaitahadharisha kwa manabii wote, si manabii hawa wa kawaida, hata ulul azmi, wale waliopewa jukumu zito, wakapewa vitabu na wakapewa umma mkubwa. Naona wote wakatahadharishwa na hii, na subhanahu wa ta'ala pia akamtahadharisha nayo yule ambaye ni afdalur rusul, Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul anbiyai na wa akhiruhum, aliye bora wa manabii na wa mwisho wao, pia akamtahadharisha nayo. Sasa jambo mtume anatahadharishwa nalo, tena akitahadharishwa nalo anaambiwa hivi hivi tunavyokutahadharisha wewe, tuliotahadharisha waliokuwa kabla yako juu ya jambo hili lilivyokuwa kubwa. Je, sisi wa kawaida tukilifanya wafikiri tutakuwa tuko katika hali gani? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Kwa hakika ewe Muhammad, wewe tumekuteremshia wahi mwingi, miongoni mwa huo tukakutahadharisha kwamba la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utamshirikisha Allah. Alisema walakad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, huu wahi tuliokuteremshia wewe tumewateremshia na waliokuwa kabla yako. Hivi hivi tunavyokuambia, la in ashrakta, pindi utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa mara moja, la yahbatanna amaluka, amali zako zote zitafutwa, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wenye hasara. Anatahadharishwa mtume hili, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa katika waliopewa vitabu, ulul azmi. Yeye wengine wamepewa vitabu pengine kuwaongoza watu fulani kwa wakati maalum, yeye kapewa kwa ajili ya dunia nzima na kwa muda wote mpaka kiamu saa, mpaka kusimama kwa kiamu. Lakini na matendo yake tunavyoyasoma yalivyokuwa ya hali ya juu. Maana Aisha lamma suilati An khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa kutokana na ile tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khuluquhu khuluqul Qur'an, tabia yake msipati shida, someni tu Qur'ani, vile mnavyoikuta Qur'ani ilivyo ndivyo alivyo huyu. Unaona, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia iliyokuwa tukufu na nzuri. Anasifiwa na Allah kiibada, kimatendo na kisuluki, maisha yake yuko juu. Lakini anaambiwa ikiwa utamshirikisha Allah mara moja tu, matendo yako yote yanafutwa. Jambo ambalo leo hii ndio mtindo wa maisha kwetu sisi. Naona shirki katika zama hizi ndio mtindo wa maisha, ndugu zanguni. Hukuti watu 10 katika wafanyabiashara, katika watu wa maofisini, katika wasafiri, katika wakulima, ukakosa nusu yake ni washirikina, au 9 katika hao ni washirikina, ni mmoja tu. Nenda huko kwenye migodi ukaangalie mambo yanayofanyika huko, mpaka makafara ya watu yanatolewa, ya wanyama, ya nini. Yaani wengi wanaishi kishirikina kwa kutegemea kufanyiwa mambo ambayo ni kinyume. Wanachinja wanyama kwa asiyekuwa Allah, wanatoa nadhiri kwa asiyekuwa Allah, wanafanya makafara chungu nzima kwa asiyekuwa Allah. Watu wakinunua vyombo kama mabasi, kama mamashine, utakuta vichwa vimezikwa, utakuta hilo basi anachinjiwa mbuzi au ng'ombe, lioshwe nayo, au damu ile imwagwe likanyage. Yote hii ni shirki. Watu wakitoka jela, akija mpaka kwanza kuku achinjwe aruke damu. Mtu akipotea muda mrefu hajaja, bwana amekuja sasa, usiingie kwanza bwana, usiingie kwanza, achinjiwe damu, sijui ni kichwani, sijui ni vipi, ndio apite. Yani mu'dhamu nas yaishuna ala ishraki billahi, wengi katika wanadamu wanaishi kwa shirki ya Allah, kwa kumshirikisha Allah. Mambo yao mengi ni wachache sana katika Allah waliwarehemu, katika watu ambao wanafanya biashara kwa hali zote hawafanyi shirki. Nenda hapo sokoni ukafanye upekuzi, utakuta hata chini ya mbao zile au chini ya bidhaa kuna vitu vimewekwa wekwa. Nenda madukani utakuta vipeperushi. Watu wanaishi katika hali hiyo. Hii ndio Allah anasema tumekuteremshia wahi ewe Muhammad na waliokuwa kabla yako, ikiwa utamshirikisha Allah matendo yako yote yatafutwa. Sasa matendo ya mtume tuyajua, je yetu sisi tuna matendo gani ambayo tutategemea yafutwe? Hata yasipofutwa tuachiwe na matendo yetu yasifutwe, lakini hatuna kitu, hatuna kitu. Ndio hizi ibada zenyewe hatuna kitu. Sasa hata hicho cha swala kinachopatikana, swala yenyewe inaweza kuswaliwa, ukiangalia mwanzo mpaka mwisho, labda upate vipengele vitatu au vinne ndio ambavyo vimeshabihiana na swala ya mtume. Sehemu kubwa ya swala yetu ni mambo ya ajabu, ni mipango yetu. Sasa na hicho kidogo nacho tunachopata katika swala kifutwe kwa ajili ya shirki. Tuko wapi ndugu zangu? Sasa shirki leo ndio mtindo wa maisha, hiyo ndio hali yenyewe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameihadharisha hata kwa mbora wa manabii, akasema maneno niliyoyasema, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Tumekuteremshia wahi ewe Muhammad na waliokuwa kabla yako, ikiwa utamshirikisha Allah matendo yako yote yatafutwa na utakuwa katika wenye hasara ya hali ya juu. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah mtukufu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii aya nafikiri watu wengi wamehifadhi hapa kutokana na ninavyoirudia rudia. Kwa nini siirudie? Na wakati natahadharisha jambo zito mno. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema kwamba Allah hatosamehe dhambi ya riba, hakusema hatosamehe dhambi ya kuua, hakusema hatosamehe dhambi ya zinaa, hakusema hatosamehe dhambi ya dhulma nyingine, lakini akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Haina maana kwamba tufanye matendo mabaya tuache shiriki, la, abadan. Bali Allah amesema hakika ya Allah Hatosamehe dhambi ya kushirikishwa na chochote kwa mtu atakayekufa nayo, kwa maana ameitenda hapa duniani hakutubu. Ikiwa atatubu akiwa hai, Allah subhanahu wa ta'ala huifuta. Lakini ikiwa akaghafilika, kwanza pengine hata nguzo za tauba hazijui, maskini anaona labda mtu anaweza kumshirikisha Allah hafu kasema tu astaghfirullah astaghfirullah, kama tulivyozoea. Umemshirikisha Allah hafu unapita njiani tu kasema astaghfirullah astaghfirullah. La, abadan. Kuna madhambi ambayo tutakavyoona hapa, adhamu adhunubi au alkabair, madhambi makubwa ambayo hayasamehewi isipokuwa kwa tauba. Tauba kwa maana ya yenyewe tauba, kama ambavyo tutaieleza kila wakati tukikariri mara nyingi arkanu tauba, nguzo za tauba, ili watu wawe wepesi wa kutubu kwa Mola wao kutokana na wingi wa madhambi sisi tuliokuwa nayo. Kwa hiyo Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatosamehe dhambi ya kushirikishwa na chochote pale itakapokufa kuwa mtu amekufa nayo hapa duniani hajatubu, akazikwa kaburini na dhambi ya shirki hajaitubu, akafufuliwa nayo. Na ukishakufa tu umeibeba shirki, usitegemee kusamehewa, hata kufanywe nini huku duniani, hata kufanywe nini, hata uache nini ambacho chaleta thawabu, hakuna kitakachofuta dhambi ya shirki ila wewe mwenyewe utubu kabla roho haijafika katika koo, uwe umetubu dhambi ile, unakufa huna dhambi ya shirki. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yashau, na anasamehe isiyokuwa hiyo, lakini ni kwa anayemtaka. Ana vipimo vyake mwenyewe, ataangalia kwamba huyu hakunishirikisha, lakini kafanya dhambi kubwa kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, kwa sababu sijatanguliza kauli huko duniani kwamba sitosamehe dhambi nyingine isiyokuwa shirki. Basi hii akitaka yakunu tahta mashiatillahi, huyo mtu anakuwa chini ya maamuzi ya Allah, matakwa ya Allah. Inshaa afa anhu, akitaka anamsamehe, wa inshaa adhabahu, na akitaka atamwadhibu. Lakini la yakhludu fi nar, hadumu katika moto, ataadhibiwa kwa muda maalum kutokana na Allah mwenyewe alivyopanga, ila atatolewa. Ama almushrik, ama mshirikina, huyu hakuna kutolewa ndani ya moto. Ndio maana mitume wengi wametahadharishwa na wamewatahadharisha watu wao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mengi sana kutokana na nini? Na dhambi hii. Kwa hiyo inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Anasema tena Allah faqad, anasema innahu man yushrik billah, kwa hakika yoyote anayemshirikisha Allah, yoyote anayemshirikisha Allah, faqad harama Allahu alayhi aljanna, yani mtu huyo amezuiliwa, ameharamishiwa pepo. Yoyote anayemshirikisha Allah akishafanya hiyo shirki anazuiliwa pepo, illa ayatuba kabla mautihi, ila isipokuwa kama ataafikishwa, Allah atawafikisha na tauba kabla ya kufa kwake. Lakini akishamshirikisha Allah, imeandikwa pepo ni haramu kwake, isipokuwa kama ataafikishwa atubu, basi hiyo itafutwa, hayo maandiko yatafutwa kwamba ni haramu kwake, anakuwa chini ya maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'awahu nar, na mtu kama huyo makao yake ni motoni, anavyosema Allah, wama lidhalimina min ansar, na madhalim kama hao hawatakuwa na mwenye kuwanusuru. Washirku ayuha alahibba, kama huwa maalum, yanqasimu ila thalathati aqsam. Hiyo shirki tunayozungumza, ukiangalia Qur'ani na mafundisho ya Mtume utakuta inagawanyika mafungu matatu. Inagawanyika mafungu matatu kwa namna ilivyoelezwa. Kuna pahali imeelezwa shirki ni hivi, kuna pahali imeelezwa shirki ni hivi, kuna pahali imeelezwa shirki ni hivi, na kila palipoelezwa pameelezwa uzito wake na adhabu zake na madhambi yake mtu anayobeba. Ndio ikaonekana katika Qur'ani kuna shirki iliyokuwa kubwa, halafu kuna shirki inaitwa shirku duna shirki. Shirki ndo shirki ambayo ni shirki lakini haimtoi mtu katika Uislamu. Hiyo shirkul akbar ni kwamba mtu akiifanya yukhrijuhu anil millati alislamia, Inamtoa katika Uislamu, yamtoa kabisa. Akifanya tu anafutwa katika orodha ya Waislamu. Alafu kuna shirki ambayo mtu akiifanya amefanya jambo zito, lakini hatoki, hafutwi katika orodha ya Waislamu. Tutaiona. Ya kwanza shirkun akbar, shirki kubwa, shirku asghar ya pili, wa shirku khafi. Wa shirku akbar, hiyo shirki kubwa, la yaghfiruhu Allahu illa bitauba, haisamehe Allah isipokuwa kwa huyo mtu kutubu. Maana ya kutubu, awe ametimiza moja katika, awe ametimiza mambo matatu au mambo manne, hiyo ambayo inahitaji tauba. La kwanza, iqla'u ani dhambi, hiyo dhambi awe amejinasua nayo, ameiepuka, amekaa mbali nayo kwa wakati huo. Halafu anadam, awe anajuta moyoni, bimaana nadam, kwa kule kujuta kikweli kweli, yani moyo kweli, moyo waungua, huyo mtu anaumia kikweli kweli, ajuta, alia, kama machozi ya moyo angeonekana basi angeonekana pengine yawakilishwe hayo huo moyo wake na kutokwa na machozi, akawa analia kutokana na majuto, kwa nini nimemuasi Allah. Halafu nguzo ya tatu, alazmu ala alla yauda, aazimie kwamba mimi dhambi hii sitoirudia, aazimie kabisa moyoni kwamba mimi sitothubutu kurudia dhambi hii. Hiyo ndio inaitwa tauba. Lakini itakapokuwa hadha alhaqu yataallaqu bihuquqi aladami, hilo jambo au hadha dhambu, hii dhambi imehusiana pia na haki za ndugu zake wanadamu, hawezi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba eti Allah aifute, na mpaka amalizane yeye na huyo mwanadamu mwingine. Kwa hali yoyote, chochote ulichomfanyia ndugu yako, mali yake, hadhi yake, kila kitu chake, damu yake, umefanya chochote kwake ambacho sio haki kumfanyia, inaitwa dhulma, kwa maana umempunguzia, umemdhulumu. Hapo lazima utengeneze kati yako wewe na ujenge kati yako wewe na yeye. Pale ulipomdhulumu, ulipompunguzia, uparekebishe. Kwa hali yoyote muwe mmeelewana, hapo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anafuta. Hiyo ni nguzo za tauba. Kwa hiyo hiyo shirki kubwa sasa, aina zake. Kwanza kabisa tukasema shirkul akbar la yaghfiruhu Allahu illa bitauba wa sahibuhu in laqiya Allah bihi, na huyo aliyeifanya hiyo dhambi hiyo ikiwa atakutana na Mola wake hali ya kuwa nayo, fahuwa khalidun fi nar, ni wa kudumu motoni, abadal abidin, yani zama zote, hana ukomo. Wa minhu adhabuhu lighairi llahi, miongoni mwa hiyo limetangulizwa hili kutokana na wingi wa kupatikana kwake. Adhabhu lighairi llahi, kuchinja pahali ambapo sio kwa ajili ya Allah. Hakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala umtoe roho umwage damu ya mnyama sehemu hiyo, hakuamrisha kwamba pachinjwe pale, hajaamrishwa. Hajaamrishwa jambo hilo kwamba ulichinjie, uchinje pahali hapo, wala hajaamrisha kwamba uchinje kwa ajili ya kiumbe asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mawili, kuchinja kwa asiyekuwa Allah, kuchinja si kwa ajili ya Allah. Kama umechinja hapo, hebu tutathmini watukufu wa Islamu, hivi vinavyochinjwa katika miongoni mwa wanyama, mbuzi, ng'ombe, kondoo, kuku, wanaochinjwa katika sehemu ambayo Allah hajaamrisha ni wangapi? Ni wangapi? Hizo nguku kama zinazochinjwa ni ngapi kwa ajili ya mambo? Hao mbuzi weusi, hao kuku weupe, hao wanaitwa walimu, wanaochinjwa katika hizo sehemu ni wangapi? Hao ng'ombe wanaochinjwa kwenye makafara na mambuzi na nini ni wangapi? Nani kakuruhusu utoe roho ya kiumbe cha Allah katika sehemu ile? Wewe wafikiri itakuwa hivi hivi tu? Kiumbe kile kitakuja kudai mbele ya Allah, kimwambie Allah, Rabbi s'alhu fima qatalani, hebu muulize kwa nini kanichinja, ukaniua huyu, kamwaga damu yangu kwa nini? Hebu muulize. Na wewe hukutaka kabisa mimi nitolewe sehemu ile, kanidhulumu, kanitoa katika sehemu ambayo ni kuadhimisha ibada za vitu fulani. Vingapi? Adhabuhu lighairi llahi, hili lafanywa sana. Tahadhari usiingie katika kushiriki juu ya jambo lolote ambapo panachinjwa kwa asiyekuwa Allah. Kama yadhbahu liljinni walqabri, kama wenye kuchinja kwa ajili ya majini na makaburi. Ndio mambo yaliyojaa humu mwetu, majini na makaburi, maramli. Subhanallah, yani ni mtihani mzito. Ndio maana nikasema ndio mtindo wa maisha tunaoishi sisi. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu Islamu, jambo hili kama nilivyotangulia kusema, Allah subhanahu wa ta'ala amelitahadharisha kwa manabii na kwa wafuasi wao. Ni jambo zito mno, shirki katika ibada ya Allah. Miongoni mwa shirki, yani shirki kubwa, tumesema Allah haisamehe mpaka mtu atubu, na tukasema miongoni mwa hiyo ni adhabu lighairi llahi, ni kuchinja kwa asiyekuwa Allah, kalladhi yadhbahu liljinni, kama yule anayechinja kwa ajili ya jini, wal qabri, au kwenye kaburi, kwa hali yoyote ile. Miongoni mwa hizo shirki kubwa ni al-ighathatu au al-istighatha. Al-istighatha, hii istighatha naitanguliza kutokana na wingi wa kupatikana kwake. Istighatha inapatikana, yani mtu kutaka kuokolewa, yuko kwenye janga, ameingia katika jambo zito, yaangaliwa hatua gani atakazoanza kuzichukua kwa ajili ya kujiokoa katika jambo lile. Watu wengine wanafanya istighatha kwa viumbe wenzao kama wale Wakristo wanaomuita Yesu pale wanapopata jambo, unaona wanamuita Yesu. Lengo ni nini? Ni kuja kumnusuru yule ambaye anapata dhara. Maana utakapopata dhara, kile cha kwanza kukitaja ndicho unachotegemea kwamba kije kikunusuru kutokana na jambo lile lilokupata. Ukimtaja Allah ni kwamba umemtaja Allah aje akunusuru. Ukimtaja Yesu ni kwamba umemtaja Yesu aje akunusuru. Ukimtaja Muhammad, kama vile watu tulivyozoea, Mtume simama Muhammad, baada ya kutereza, baada ya kuanguka, baada ya kujikata, baada ya kufanya chochote, akaanza kumuita Mtume. Huyo ndio wa kwanza umemuita aje kukunusuru. Al-istighatha ni katika ibada kubwa mno ambazo hazifai kabisa kuelekezewa chochote katika viumbe wa Allah, bali aelekezewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kipata dhara muite Allah. Halafu pia adduau, dua, kule kuomba dua, watu wanamuomba, wanaomba wasiyekuwa Allah. Kuna watu wanaomba mawalii, kuna watu wanaomba mitume, kuna watu wanaomba maswahaba, kuna watu wanaomba mababu, kuna watu wanaomba watu wema wa tofauti tofauti, bali kuna watu wanaomba hata baba zao na mama zao pale anapopata madhara. Naona watu wanakusanyika, wanadai kwamba tunafanya dua za wazee wa zamani waliotangulia, alafu ukienda kuangalia kumbe wanataka misaada kwao. Zile dua nyingi zinazofanywa, wale watu wanaitakidi kwamba twawafanyia mambo ili mambo yetu yawe mazuri. Mambo yamekuwa mabaya bwana, tufanye kumbukumbu, tusiwasahau wale. Tukiwasahau bwana, mambo yetu yanakuwa mabaya. Ingekuwa mtu ana itikadi sahihi kwamba nimemdhulumu mama yangu, nisipomfanyia jambo fulani ambalo la amri, hata akiwa amekufa, basi Allah atanikasirikia. Lakini wanaogopa wale wale waliokufa, wanaogopa wale waliokufa. Maana namna mtu anavyopunguza kumfanyia wema mzazi wake, ndivyo anavyozidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo anavyozidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mzazi anavyozidi kumweka mbali mtoto wake na kufundisha dini ya Allah, Ndivyo anavyozidi kumpunguzia kumfanyia wewe yeye wema. Namna ambavyo mzazi hamuandai mtoto wake kumfundisha mambo ya imani, ndivyo anavyomweka mbali mtoto huyo asimfanyie huyo mzazi wema. Hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo addu'a, dua ni katika mambo ambayo Allah hushirikishwa nayo sana kwa watu kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia miongoni mwa shirku kubwa ni atawakul, kutegemea, ukawa unajenga mategemeo yako kwa viumbe, warajau, na pia matarajio ukawa umeyaweka kwa viumbe. Yani wewe humtaraji Allah, hutaraji kwamba Allah akupe kitu fulani. Wewe mipango yote umeitundika tundika kwa wanadamu tu, kwa wanadamu tu, humkumbuki hata Allah. Yani yule bwana fulani, yule bwana ndio na mipango naye bwana, mambo yangu yatakuwa mazuri, yule fulani. Humtaji Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuniletea kupitia tu kwa fulani. Kama ambavyo tumeanguka pia katika mambo ya tiba. Mtu akienda kwa tabibu, awe ni hospitali, awe ameenda sijui kwenye ruqya, awe ameenda sijui kwenye dawa gani, yani mategemeo yake yote ni yule tabibu na ile dawa. Ndivyo tulivyo. Wanaona hapa bwana tabibu, dokta huyu bwana, bingwa huyu bwana, huyu bwana ukikutana naye hata una nini, kila kitu chako kinakaa vizuri, kama vile wanavyoaminiwa waganga, wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kaweka visababu vya shifaa yake, ni dawa kadhaa, ni dawa kadhaa, ni dawa kadhaa. Tadawau ibadullahi, fanyeni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allah ma anzala daan illa wadaa lahu dawa. Fanyeni dawa enyi waja wa Allah, kwa sababu Allah hajateremsha ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa yake. Ndiyo sababu za kuendea shifaa, sio kwamba ile dawa ndio kila kitu wala ule dokta ndio kila kitu, la, abadan. Hatutaki kuwa hivyo. Ndugu zanguni, nau thani, aina ya pili ya shirki, shirkun asghar, ni shirki ndogo. Wasahibuhu, na huyo aliyeifanya shirki hiyo, illaki Allahu bihi, akikutana na Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa tahta almashiati lahi, atakuwa chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala alqauli as-sahihi. Hiyo ndio kauli sahihi. Insha Allahu afa anhu, ikiwa Allah atataka atamsamehe, wa adkhalahu aljanna, na atamuingiza peponi. Wa inshaa adhabahu, na akitaka atamuadhibu kwanza, alafu baadaye amtoe. Wa min anwa'i shirki asghar al-asghar, na miongoni mwa shirki ndogo, tusikilize vizuri vizuri, alhalfu bighairi llah, kuapa kwa asiyekuwa Allah, kumwapia asiyekuwa Allah. Unatakiwa Muislamu inapobidi kwamba uwape, na kuwapa kila wakati si vizuri. Kila unalofanya wewe lazima uwape, kila unalofanya, yani ni anayeapa kila wakati, huyo mtu si mkweli. Kila wakati yeye ni viapo tu. Tahadhari na mtu huyo, sio mtu mkweli, bali mpaka inapobidi ujenge hali ya kuaminika. Unapozungumza katika hali ya kawaida, watu wakuamini. Sasa ukimwona mtu amekuwa na mashaka kabisa, ni mtu anamjua Allah, hebu mtaje Allah, mwambie huyo mtu namshuhudisha Allah juu ya hili. Hapo nafikiri atakuwa haongei tena, kwamba umefikia hatua unamfanya Allah ni shahidi, na kumfanya Allah ni shahidi ni jambo zito. Hapo ndio uwape, na kuwapa kwako iwe wallahi wabillahi watallahi, hivyo ndio viapo. Au walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, ni Allah tu, hakuna mwingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akasema wa rabbil Kaaba, na hapa kwa Mola wa Kaaba. Lakini jamani, viapo tunavyoviapa humu ni tofauti kabisa na hivi. Mtu ataapa kwa haki ya mama yake, kwa haki ya baba yake, bali ataapa kwa matusi. Nisipofanya hivi bwana itokee hivi, nisipofanya hivi basi mama yangu awe hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hivi mviapo. Sasa anasema kwamba Lam yaqsudu ta'dhima almahlufi bihi wa illa sara shirkan akbar. Ai, huyo anayemwapia kama ameapa kwa kukusudia kumuadhimisha, kukiadhimisha hicho anachokiapia. Sasa unapomwapia Allah, si kwamba unamwadhimisha, kumuonyesha yule mtu unayemweleza kwamba ninaapa kwa utukufu na ukubwa wa huyu Allah. Sasa unapokiapia kiumbe kingine, kama wakusudia kukiadhimisha pia, kwamba angalia kwa utukufu wa fulani mimi naapa, hiyo imekuwa shirki kubwa, imekuwa shirki kubwa. Lakini ikiwa hukukusudia kumwadhimisha, pengine umetaja tu neno hilo bila kufikiria kwamba naapa kwa ukubwa wake, basi haiwi shirki kubwa, inakuwa ndogo. Rawa Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wal Hakim anna Nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, man halafa bighairi llahi fakad kafara au ashraka, mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah amemshirikisha Allah au amekufuru. Watukufu wa Islam, tutahadhari sana na vitu kama hivyo. Kuna mambo mazito mengi ambayo tungetaka kuyaeleza, lakini muda wetu hauturuhusu. Kwa kumalizia hiyo shirki asghar, wa minhu yasiru riyai, ni ria nyepesi, ria ndogo. Tukafanya kitu cha kiibada ya Allah ikampitikia katika moyo wake kwamba fulani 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 ameona, au akaja watu wamekaa sasa, akafanya ibada kwa ajili ya Allah, ikampitikia katika moyo wake kwamba fulani fulani, yani akamfikiria tu fulani kwamba na yeye atajua, ndio yasiru ria, hafu ikafutika mara moja. Hiyo inaitwa shirku asghar. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na maimamu hawa kina Ahmad na wengine, katika hadithi ya Mahbub ibn Labidi, na anasema sanaduhu hasanu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume amesema akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, fasuila anhu faqala arriya, katika ninayokuogopeni sana nyinyi ni shirki ndogo. Alipoulizwa shirki ndogo akasema ni kutaka uonekane unapofanya amali kwa ajili ya Allah. Ndugu zanguni, tutahadhari sana na vitu kama hivi, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo. Kubwa kabisa, kila mmoja akae chini apige hesabu zake za maisha, kwa sababu kila mtu ajitambua. Kama kuna pahali umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tubu kwa Allah mara moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo sijaifikia amezungumzia juu ya jinsi shirki ilivyojificha katika umma huu, mpaka akaulizwa, je, tufanyeje? Akasema, someni maneno haya, someni maneno haya kila wakati, na sisi tunatakiwa kuyasoma maneno haya kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa a'udhu bika wa astaghfiruka lima la a'lam. E Allah, mimi ninajikinga kwako na kukushirikisha hali ya kuwa ninajua kwamba hii ni shirki, na kuomba uniepushe unikinge na kukushirikisha wewe hali ya kuwa ninajua hii ni shirki, na ninaomba msamaha kwa yale nisiyoyajua katika shirki iliyokushirikisha. Ndio maneno tunatakiwa kuyasema kila wakati, kutokana na nini? Na shirkun khafi ambayo tutakuja kuisema katika sehemu nyingine. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salat.